Ni kutoka katikati kabisa ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Ni kutoka ndani ya jengo hili, jumla ya mikataba 8, wa 9 ukiwekwa kiporo, inasainiwa hapa. Kiasi cha shilingi bilioni 157 na ushahivi zinatua hapa. Lengo ni moja tu, ni kuboresha usimamizi wa rasilimali lakini na kukuza utalii kusini mwa ardhi ya Tanzania, na hii ikipitia mradi kabambe na mradi mahususi REGROW.
Mradi umeshafanya mambo makubwa sana ambayo mengi yanaendelea katika hifadhi zetu. Kati ya hayo mambo, moja, tumenunua magari 45, yako yanafanya kwa ajili ya doria, yapo kwa ajili ya utalii, ekolojia, yapo kwa ajili ya utawala kwenye hizi hifadhi zetu. Tumenunua mitambo 18 mikubwa na yote hii inafanya kazi pia kwenye hifadhi zetu za kusini, ziko 4, na tumenunua malori pia 44 ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyazindua.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa tukio hili, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa akiwa ameongozana na katibu mkuu wa wizara hii ya Maliasili na Utalii Dr. Abasi, na wanafika hapa na kushuhudia utiwaji wa saini wa mikataba hii 8 huku wa 9 ukiwa kwa kiporo. Lakini lao limekuwa ni moja tu, ni kwamba addendum ya nyongeza ya utekelezaji wa mradi huu haitakuwa na nafasi.
Mheshimiwa Rais anapopita kwenye maeneo yale ya kusini akizungumza na wananchi, anawaambia nimewaletea mradi. Nimewaletea mradi wa kusini kuboresha utalii kusini. Lakini sisi watendaji ambao tumepewa nafasi ya kutekeleza majukumu yetu, tunapita huku tunatoka huku. Mikataba hii nimeambiwa ilikuwa tayari toka mwaka 2019. Lakini watu wanapiga kona, anatoka huyu anaingia huyu. Watu wanapita huku wanaingia huku. Toka 2019 mikataba ilipaswa isainiwe, haijasainiwa mpaka leo. Kwa hiyo ninyi wenyewe mnaona kwamba tuna ya kujibu kesho kwa vizazi vya kesho.
Afisa yote wa manunuzi atakayekwamisha, kuchelewesha na kufanya mikataba ikawa mirefu, haikamiliki, huyo tutamsaidia pa kwenda. Kwa wakandarasi hakutakuwa na nyongeza, yani hakutakuwa na addendum wala extension ya muda. Kwa hiyo muda waliopewa mheshimiwa mgeni rasmi wakisaini leo, iwe mchana iwe usiku, wakasimamie wakatekeleze. Sisi fedha zipo, na bahati nzuri mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako na ya mamlaka, mimi ndo natia saini.
Mikataba mitatu itakuwa ni ya ujenzi wa viwanja vya ndege 6 katika hifadhi ya Mikumi, Ruaha, Nyerere. Miradi hii ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 110.71. Mikataba mingine mitatu ni ya ujenzi wa majengo kwa ajili ya watumishi na pamoja na sehemu za kutolea huduma za utalii. Mikataba mingine miwili ni kwa ajili ya washauri waelekezi watakaosimamia ujenzi wa miundombinu yote katika hifadhi hizi zote.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.